Kwani wewe unaamini Pamba Jiji ina shida ya motisha? Pamba Jiji haina shida ya motisha. Timu ambayo inalipwa vizuri ukiachana Simba, Yanga, Azam, Black Star, timu inayofuata ni Pamba Jiji. Wewe nenda kawahoji wale wachezaji, kuna ambaye anadai signing fee, kuna ambaye anadai pesa ya chakula, kuna ambaye anadai chochote kutoka kwenye klabu. Mimi kama mlezi sina taarifa kwamba kuna yote anayedai. Mimi ninachojua ni kwamba na wewe unataka motisha gani? Kwa mfano mechi, mkurugenzi aliwaambia mkishinda mechi ya Mashujaa anawapa shilingi milioni 10 kama motisha. Wangeshinda mechi ya Black Star milioni 10. Kwa hiyo wangekuwa wameshinda mechi 5, wangekuwa na milioni ngapi?
Milioni 50.
Milioni 50. Wewe unataka motisha gani? Kwa hiyo hakuna, mimi sidhani kwamba kuna swala la motisha. Ni swala la muda. Kuna mechi 30, sio?
Ndio.
Na sasa tumecheza mechi.
Mechi 5 tu.
Wewe unaamini mechi 25 zilizobaki Pamba Jiji atafungwa na kupoteza zote?
Na hapana, siamini, binafsi siamini.
Hii kwa hiyo vuta subira. Timu zinapitia katika hali ngumu. Timu ya Azam imecheza mechi ya kwanza ilitoa sare na JKT. Mnakumbuka? Mechi ya pili ikaenda kutoa sare na nani? Pamba Jiji, mnakumbuka?
Pamba Jiji, yeah.
Mechi ya tatu ikaenda kushinda goli 4. Mechi yake ya nne imekwenda kumshinda Coast goli 1.
Moja.
Kwa hivyo mambo ya mpira ni lazima yajadiliwe na wanampira.
Sawa sawa.
Na ndio maana katika mambo ya mpira viongozi watakiwa wawe firm, wasimamie wanachokiamini. Na timu ya Pamba Jiji ina kikosi kizuri, imefanya usajili mzuri na tuna matarajio. Kwa hiyo kwa kifupi, Pamba Jiji haitashuka daraja.
Sawa sawa.
Na malengo yetu sisi ni kutoshuka daraja. Mechi zilizochezwa ni 5, zilizobakia 20 na ngapi? Na 5. Kwa hiyo Pamba Jiji itaendelea kuwa kwenye Premier League.
Umezungumza.
Nafikiri nimeeleza. Kwa mfano, tuchukue mfano mwingine, timu ya Kagera Sugar. Imeshinda mechi moja tu na Ken Gold, si ndio?
Sawa sawa.
Lakini mechi nyingine
Imepoteza.
sasa, je, huko kuna kocha Goran? Lakini Dodoma Jiji ni katika timu iliyosajili vizuri sana. Nenda kaangalia hata malipo ya wachezaji wa Dodoma Jiji ni makubwa kuliko timu nyingine. Lakini wamecheza mechi almost 4. Wameshinda mechi moja, goli 1.
Sawa sawa.
Wametoa sare mechi ngapi?
Wametoa sare mechi 2.
Mechi almost 3.
Ya Pamba wakiwa nyumbani pia.
Ya Pamba wametoa na Fountain Gate na
Ndio. Tena game na Fountain Gate kwa mbinde kweli kweli.
kwa hiyo je, tatizo ni Mecky Maxime? Kwa hiyo washabiki watulize pressure. Wanachotakiwa kujua tu ni kwamba Pamba Jiji haitashuka daraja. Kwa hiyo kwa sasa focus yetu ni kuifanya timu ipate point 3. Mara ya kwanza walikuwa wanasema timu haifungi magoli, si ndio? Tulikuwa tunapata sare ya bila,
Bila goli. Suluhu.
lakini mechi iliyofuata
Magoli mawili.
sasa changamoto yetu imekuwa namna ukipata ushindi, namna ya kudhibiti usifanye nini? Wasirejeshe magoli, si ndio?
Ndio.
Kocha atafanyia kazi.
Pengine mheshimiwa, kama mchora ramani wa timu, pengine tukuulize ili kama swali la mwisho, Pamba Jiji ina mikakati yoyote ya kuboresha kikosi chake kuelekea dirisha dogo la kiusajili? Kwa sababu tunaamini mipango huwa inaanza mapema.
Kama ulivyosema, kwanza sasa hivi kila timu, hata kama mna udhaifu ndani ya timu yenu, hakuna nafasi ya kufanya nini? Kufanya marekebisho kwa kuleta mtu au kutoa mtu.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima wale ulionao sasa hivi uwaandae wakufikishe dirisha dogo ukiwa na pointi za kutosha. Na Pamba Jiji ina pointi 4, sio? Ikishinda mechi 2 itakuwa na pointi ngapi? Ikishinda mechi 2 tu
Ikishinda mechi 2 ya kuwa 4 jumlisha 6 10.
itakuwa 4 jumlisha 6 10.
10.
Mechi 2 na 5 zilizocheza zitakuwa mechi ngapi?
Itakuwa mechi 7.
7.
Lakini msimu huu wa kwanza una mechi ngapi?
Msimu wa kwanza una takriban mechi 10,
15. Kwa hiyo 15 toa 7, bado mechi ngapi?
unakuwa umebakiza mechi 8.
Kwa hiyo wewe unaogopa nini? Hesabu zipo tu, very clear. Kwa hiyo ukifika dirisha dogo una pointi 15, una pointi 20. Ukiwa na pointi 20 dirisha dogo au una pointi 18. Halafu sasa unaangalia madhaifu ya kikosi chako. Na mimi kwa taarifa ambayo tayari nimeelezwa, watu wako sokoni. Dirisha dogo hapa kutashuka vitu ambavyo ni vya hatari. Kwa kifupi, Pamba Jiji haishuki daraja. Ndicho ninachokijua mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi hatuna pressure wala hatuna tension yoyote. Wananchi waje uwanjani wapate burudani, waisupport timu yao basi.
Na tukisalia kwenye point yako ya msingi hiyo, umesema kwamba haishuki daraja na umeeleza maelezo mazuri, lakini tunatamani kujua ni kipi ambacho umeona sasa hivi ambacho kinahitaji marekebisho.
Kwanza tulicheza mechi ya kwanza na Tanzania Prison. Tanzania Prison imekaa pamoja miaka mingapi?
Na imekaa pamoja zaidi ya miaka 15,
Zaidi ya miaka tuseme 8 kwenda juu, sio?
30 sasa hivi.
Pamba Jiji imekaa pamoja miezi mingapi?
Imekaa kwenye pre-season peke yake.
Ni miezi mingapi?
Ilikuwa
Mpaka sasa pa uhai wa Pamba Jiji hii unaoiona wewe ina muda gani?
haijamaliza mwaka.
Haijamaliza miezi hata 4. Imekuja kucheza na timu ina miaka 10 haikufungwa. Dodoma Jiji ina muda gani katika ligi? Imecheza na Pamba Jiji haikufungwa. Azam ina muda gani katika ligi? Ubora wa Azam, lakini nyinyi hamkuona kilichotokea siku ya Azam.
Tumeona vizuri.
Sasa leo tungekuwa wapi? Kwa hiyo uwezo wa kushinda mechi tunao. Just a matter of time. Tuwe wavumilivu.
Sawa sawa.
Mtoto akizaliwa huwa haongei, kwanza ana hatua mbalimbali. Pamba Jiji haishuki daraja. Narudia tena, Pamba Jiji haitashuka daraja. Washabiki na wanamwanza watulize pressure, waisapoti timu yao. Sasa baada ya hapo niseme hivi, tumejipanga zaidi. Na wiki hii ambayo tunakwenda kucheza na Coast na Yanga kule Dar es Salaam, tumeshawanunulia basi dogo Costa la shilingi milioni 90 ambalo tutalikabidhi very soon. Kwa hiyo nilitafuta wafadhili wengi, na katika sehemu ya ufadhili huo nimenunua Costa ambayo tutaikabidhi kwa Pamba Jiji kwa ajili ya kuwasaidia kwa shughuli zao za hapa wanapotoka kule kambini kuja uwanjani, wanapokuja mazoezini, tunataka waje na gari lao zuri la kisasa, hakuna tena mambo ya kukodi basi. Na focus mwaka huu ni kujenga hostel. Mwakani tutanunua Yutong la kisasa. Mwaka huu sisi tukitaka kwenda popote, kama tunaenda Namungo tutakuwa na Yutong ya kukodi, tutakwenda. Tutatumia pia ndege kwenda, tunarudi kwa wakati, tunaendelea na mambo yetu. Mwaka huu tutaanza ujenzi wa hostel, lakini kesho kutwa tutawakabidhi Costa zuri la kisasa ambayo ni luxury kwa ajili ya kuwasaidia kwenye mechi za hapa jirani na kuwaleta mazoezini na kuwarudisha kwenye kempu. Pamba Jiji haitashuka daraja.